Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, niliyoko mbele yenu naitwa Hamisi Yusufu Balagomwa au Dr. Balagomwa, tabibu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa leo nimewaletea kipindi kingine cha maradhi, hasa ugonjwa unaoitwa PID ambayo imekuwa ni tishio kwa wakina mama kwa sasa. Nimeona nije niwaelezee hasa kwa wakina mama umekuwa ugonjwa hatarishi na wengine wamekata tamaa kuwa tiba haipo. Hapana, tiba ipo nzuri sana. Dr. Balagomwa nimewaletea tiba iliyo sahihi ambao watu wengi, wakina mama wengi mpaka leo wamepona sana na wanashukuru. PID ni nini? Hebu tuangalie PID tujue maana yake. PID inaitwa Pelvic Inflammatory Disease, maambukizi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Tunaposema maambukizi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, hapa tunaangalia mfumo mzima wa uzazi ambapo tunaangalia uterus, mji wa uzazi, tunaangalia cervix, shingo ya kizazi, tunaangalia ovary ambapo ni mayai, na tunaangalia fallopian tube ambapo ni mirija ya uzazi. Kwamba tunaposema pelvic inflammatory disease ambapo ni PID, maambukizi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke, tunaangalia mfumo mzima ambapo tunaangalia uterus, mji wa uzazi, cervix, shingo ya kizazi, ovary, mayai na fallopian tube ambapo ni mirija ya uzazi. Hapa ndipo tunaangalia PID, na inatakiwa ili umtibie mtu mwenye PID uwe na dawa zenye kugusa eneo zote nimezozielezea, mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Baada ya kuangalia PID ni nini, hebu tuangalie visababishi vya PID. PID kwa kina mama vinasababishwa sana na vimelea aina ya Neisseria gonorrhea pamoja na Chlamydia. Hivi ndio vimelea vikuu vinavyosababisha PID. Baada ya kuangalia njia kuu ya kusababisha PID, hebu tuangalie visababishi vingine. Visababishi vingine ni kutumia vipandikizi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Kwa kina mama wanaotumia vipandikizi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango si vizuri, vinasababisha sana ugonjwa wa PID. PID pia husababishwa na urinary tract infection, husababishwa na UTI, kwamba mtu akiwa anaathirika UTI mara kwa mara, UTI haishi, baadaye UTI inatoka kwenye kibofu cha mkojo. Unaposema urinary tract infection ni maambukizi kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo, ambapo kwa kifupi ni UTI. Unakuta tayari UTI ile inapojiimarisha inatoka kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo inaenda kwenye cervix, inazalisha fungus. Mwanamke huyu ataanza kuwa anahisi miwasho na kutoka uchafu, tayari imemsababishia UTI kupata PID. Hizo ni moja kati ya visababishi vya PID. Hebu tuangalie dalili za mgonjwa mwenye PID. Dalili mojawapo ya mgonjwa ambaye ni mwathirika na PID ni kutokwa na uchafu mzito kama maziwa mtindi sehemu za siri. Unakuta tayari anakuwa anaweka hadi vidonge vya kupushi, hiyo hali inakata dakika chache baadaye inarudi. Anaweka vidonge, anatumia sindano power safe, anakaa dakika chache afu baadaye inarudi, kwa sababu tayari PID imeshaathiri sehemu kubwa, imeshafika kwenye mirija ya uzazi, lazima apate dawa kusafisha mirija. Ndio maana unakuta mwingine anakata tamaa, kumbe hajafikia malengo. Pia dalili zingine za PID ni kusikia maumivu makali chini ya kitovu, kiuno na mgongo. Unakuwa unahisi maumivu makali chini ya kitovu, kiuno na mgongo, basi hiyo ni PID. Dalili nyingine ya PID ni kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Wale wengi wanawake unakuta mwanzo walikuwa wanafurahia tendo la ndoa, lakini PID inamwathiri, baadaye anaanza kuwa anapata maumivu makali katika tendo la ndoa. PID pia, dalili nyingine ya PID ni kukosa hisia kwenye tendo la jimaa. So inaenda kuathiri mfumo wa homoni, unakuta tayari mtu hapati hisia kwenye tendo la jimaa. Hiyo ni dalili ya PID. Dalili nyingine ya PID ni kubadilika badilika kwa hedhi. Unakuta tayari mwanamke anapoingia period, unakuta mwezi anaingia tarehe kadhaa, mwezi ujao tarehe kadhaa, unakuta kuna interval kubwa ya kubadilika kwa hedhi. Ujue tayari kubadilika badilika kwa hedhi, ujue ni dalili ya PID. Dalili nyingine ya PID ni kutokwa na damu baada ya tendo la ndoa, na wakati huo huo sasa mwanamke huyu zamani akifanya tendo la jimaa alikuwa haoni damu. Kwa hiyo unajikuta tayari anapofanya tendo la ndoa unakuta mtu anatokwa na damu, aidha wakati wa tendo la ndoa damu inafuata, au baada ya kumaliza tendo la ndoa unakuta damu inafuata. Ukishaona dalili hiyo kwamba unapokuwa kwenye tendo la jimaa, tendo la ndoa unatokwa na damu, au baada ya kumaliza tendo la ndoa unatokwa na damu, ujue tayari hiyo ni dalili ya PID. Baada ya kuangalia dalili ya PID, hebu tuangalie madhara ya PID ambayo imekuwa ni changamoto sana kwa akina mama. Madhara ya PID, madhara ya kwanza PID ni kusababisha ugumba, yaani mwanamke kutoka kupata ujauzito. Kwa sababu gani? PID nishasema kwamba tunaangalia mirija ya fallopian tube, Tunaangalia hiyo ni mirija ya uzazi, tunaangalia uterus, mji wa uzazi, tunaangalia ovary, mayai, na tunaangalia cervix, shingo ya kizazi. Unakuta tayari PID imeshaenda kwenye mirija ya uzazi, imeshasababisha makovu au imesababisha vivimbe kwenye mirija ya uzazi. Pia imeshashambulia uterus, mji wa uzazi, au imesababisha hadi uvimbe kwenye ovary. Unakuta huyu mtu ni vigumu kuweza kupata ujauzito kwa sababu yai litashindwa kutoka kwenye ovary kupita kwenye fallopian tube kuja kwenye uterus kusubiri mbegu ya mwanaume ili iweze kufanyia urutubishaji na kwenda kwenye placenta, mfuko wa uzazi, kwa ajili ya kijusi kukua. Kwa unakuta ni wanawake wengi wameshaathirika na PID, unakuta hawapati ujauzito. Ni wengi nimewatibia, walikuwa mtu amehangaika miaka 3 hapati ujauzito, nimemtibia PID amepata ujauzito. Hiyo ni moja kati ya madhara ya PID, kwamba ugumba kutoka kupata ujauzito. Moja ya madhara mengine ya PID ni kusababisha uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. PID huwa inasababisha uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, vivimbe maji kwenye mfuko wa uzazi na pia kwenye mirija ya uzazi hadi kwenye ovary. Ni wanawake wengi nafikiri wanawake mnaonitazama na kusikiliza mnaweza kuwa mashahidi kuwa unakuta mtu anahangaika PID, baadaye anaambiwa ana fibroids, yani uvimbe kwenye mfuko wa uzazi au kwenye mirija ya uzazi. Sasa basi, pia akiwa na uvimbe kwenye mfuko wa uzazi au kwenye mirija ya uzazi hawezi kupata ujauzito, hawezi kuconceive. Inakuwa changamoto zifuatazo. Kwa sababu uvimbe ukiwa kwenye mirija ya fallopian tube inasababisha compression ya mirija ya fallopian, baadaye ina collapse, inaungana kwa sababu ya uvimbe unavyozidi kukua unaongezeka sentimita, baadaye ile mirija ina collapse. Collapse, yai haliwezi kutoka kwenye ovary kuja kwenye uterus kusubiri mbegu ya mwanaume ifanyie urutubishaji. Pia uvimbe ukiwa uko kwenye mfuko wa uzazi kuna mawili, unaweza kusababisha mtu anapata hata ujauzito kutokana na uvimbe unavyokuwa, unakuwa unafanya compression, unabonyeza mfuko wa uzazi, baadaye miezi miwili mitatu mwanamke anaanza kusikia maumivu, baadaye damu inatoka, tayari ujauzito umetoka. Ni kutoka nini? Uvimbe umebana mfuko wa uzazi, kwa kijusi hakiwezi kikakua. Au uvimbe ukiwa kwenye mfuko wa uzazi unaweza kusababisha hata mimba kutunga nje ya mfuko wa uzazi. Ndio unakuta mtu amepata ujauzito mwezi mmoja anaanza kusikia, mwezi wa pili anaanza kusikia maumivu, baadaye ujauzito unatoka. Hayo ni madhara ya PID. Madhara mengine ya PID ni kusababisha maumivu makali ya nyonga. Unakuta mwanamke anaishi na maumivu ya nyonga siku zote, nyonga inamsumbua, kumbe ni PID imeshaathiri mfumo wa uzazi pamoja na nyonga kwa ujumla. Madhara mengine ya PID ni kuvuruga homoni. Unakuta mtu ana PID, homoni ilikuwa iko vizuri, ila PID inavyozidi kuathiri, baadaye inaanza kuvuruga mfumo wa homoni, baadaye ndio unaanza kuona hedhi inabadilika. Mwanamke huyu alikuwa anapata raha katika tendo la jimaa, tendo la ndoa hapati tena raha. Mwanamke huyu alikuwa na hisia, mwenzake akimwandaa, mashallah, hisia zinapanda vizuri, baadaye hisia zinaanza kupotea taratibu taratibu, tayari homoni zimeshavurugika. Unakuta tayari mwingine anachukia kabisa tendo la jimaa la mwenzake. Unakuta mwenzake anapomhitaji hataki kabisa, kwa sababu tayari hisia zimeshapotea. Madhara mengine ya PID ni kuathiri saikolojia ya mgonjwa. Unakuta mgonjwa wa PID kwa sababu ametumia sindano, ametumia vidonge, ametumia dawa huku na huku, kwa sababu hajakutana na dokta mwenye ufahamu zaidi wa kutibia PID kwamba PID inatakiwa twende katika mfumo upi, unakuta mwisho wake anahangaika, mwaka unaisha, miwili mitatu, mwisho wake anakata tamaa kwamba PID haina tiba. Tayari unajikuta tayari kumbe anaathirika kisaikolojia, kwa sababu unaweza kukuta mwanamke anakuwa anatoka uchafu mara kwa mara, mwingine kabisa unakuta uchafu unakuwa ni mwenye harufu, hata kijisafisha unakuta anakuwa anajisikia harufu. Kwa unakuta tayari anaathirika kisaikolojia. Mwingine anaogopa kabisa kukaa hata na watu, akihisi harufu ile inayotoka inawezekana hata wengine wanaisikia, kwa anaathirika kisaikolojia. Au mwingine ameshamsababishia ugumba, tayari hapati ujauzito, kumbe changamoto ni PID. Kila unapoenda ili uweze kupona, ili uweze kupata ujauzito lazima upone PID. Ili uweze kupata ujauzito lazima upone PID. Kwa unajikuta tayari anaathirika kisaikolojia, muda wote anakuwa anawaza. Au mtu mwingine tayari ameshamwathiri homoni, unakuta tendo la jimai anakuwa anapata maumivu, hana hisia. Kwa hata mwenzake yuko kazini anakuwa anawaza, akirudi mume wangu anahitaji tendo la jimai na mimi napata maumivu, sina hisia, kwa anakuwa anaathirika kisaikolojia. Au ni madhara ya PID. Madhara mengine ya PID ni kusababisha saratani. Madhara mengine ya PID ni kusababisha saratani ya shingo ya kizazi. Kwa sasa wanawake wengi wanahangaika na saratani ya shingo ya kizazi. Hii ni kutokana na wengine wamesababishwa na ugonjwa wa PID, kwa sababu tayari fungus zinatafuna kwenye cervix, zinatafuna baadaye zinasababisha uvimbe. Uvimbe unakuwa baadaye mtu mwingine inakuwa ni changamoto kutibia uvimbe, amekosa tiba, baadaye sasa inaathiri Kizazi kizima kinashambuliwa na bakteria, baadaye mwisho wake anakuja kupata ugonjwa hatarishi ambao ni saratani. Ni wengi sana, wapo baadhi ya wagonjwa wamekuja tayari, unakuta ameshaathirika, ameshamsababishia saratani. Ukiangalia mwanzo akikuelezea anasema PID ilimsumbua sana kwa muda mrefu, mwisho kunakuta tayari anapata maradhi ya ugonjwa wa saratani. Hayo ni madhara ya PID, ndugu zangu mnaohangaika na PID, hasa wakina dada na akina mama. Sasa PID kwa nyinyi ambao mnahangaika na hiyo PID mkidhania haina tiba, hapana. PID ina tiba. Tiba ipo, nimewaletea mimi Dr. Balagomwa, iko hapa, tuiangalie. Tuangalie sasa tunaitibiaje PID, au mimi Dr. Balagomwa naitibiaje PID, jinsi ninavyoitibia PID. Mpaka wanawake wengi wakina dada wamepata ujauzito sana. Mtu anapimwa na PID, anakuja anatumia dawa, akienda kupimwa PID hana. Mtu ana uvimbe anatumia dawa, anaenda kupima hana uvimbe. Dawa za kutibia PID hizi hapa. Kuna dawa inaitwa Kalenga Liquid. Hii dawa inaitwa Kalenga Liquid. Hii ni ya kutibu PID. Tutaona hii pia ni Kalenga Liquid. Hii ni dawa ya kutibia PID. Hii ni Mwila. Hii ni dawa ya kutibu fungus katika mfumo wa damu. Kwa kunywa unatibu fungus kwa mfumo wa damu na kupaka juu ya ngozi kwa kuwa fungus nje ya ngozi. Kwa na matumizi mawili, ni dawa ya kunywa kwa kuwa fungus kwa mfumo wa damu na dawa ya kupaka kwa kuwa fungus nje ya ngozi. Pia kuna Kalenga ya unga, hii ni ya kutibia pia PID. Pia kuna dawa inaitwa Akayonza, hii ni dawa ya kutibia uvimbe fibroids. Tutaona jinsi inavyowatibia. Kuna dawa inaitwa Kazibula, hii ni dawa ya kusafisha mirija. Hii ni dawa ya kusafisha mirija. Kwa sasa wakati mgonjwa wa PID ili uweze kumtibia vizuri, ninavyowatibia wanapona, lazima niwe na hizi dawa zote, kwamba hii ndio naitibia PID, kwamba hii lazima kama mtu ameshaanza kuwa na fibroids, vivimbe vidogo vidogo, anapotumia Akayonza lazima aondoe vile viuvimbe, ndipo hapo anaona mafanikio ya PID. Lazima tuwe na hii Akazibula. Hii ni dawa ya kutibia kusafisha mirija. Unakuta tayari PID imeshamsababishia makovu mdada au mama, tayari kwa mirija ya fallopian tube kumeshakuwa na makovu, tayari imeshaathiri hadi mishipa ya uzazi, mirija ya uzazi. Tayari huyu mtu ili aweze kupona lazima apate na dawa ya kusafisha mirija. Kwa hiyo hizi ndio dawa za kutibia PID kwa pamoja. Huyu mgonjwa wa PID kwamba lazima apate dawa za kutibia PID, lazima apate dawa kusafisha mirija, lazima apate dawa ya fibroids, lazima apate dawa ya fungus, dawa ya kunywa na kupaka kwa ajili ya kuua fungus kwa mfumo wa damu. Kwa hiyo mtu ambaye anatoka uchafu anapotumia hizi dawa kwa pamoja, hii tunasafisha mirija, hizi tunaondoa fibroids, hii tunatibia PID yenyewe, na hii ya kuua fungus kwa kunywa, kuua fungus kwa mfumo wa damu na kupaka kuua fungus nje ya ngozi. Huyu mtu kwa sababu unapotoka uchafu, manake ndani ya mfuko wa uzazi au kwa shingo ya kizazi kuna fungus, kwa lazima upate dawa ya kunywa uwe fungus kwa mfumo wa damu na upake uwe fungus nje ya ngozi. Hapa ndipo unaitibia PID. Kwa kama nilivyokuambia kwamba PID tunaangalia ambayo ni pelvic inflammatory disease, maambukizi kwa mfumo wa uzazi wa mwanamke. Nimesema kwamba tunaangalia uterus, mji wa uzazi ambao ni dawa hizi zinafanya kazi hiyo. Tunaangalia cervix, shingo ya kizazi, dawa hizi zinafanya kazi hiyo. Tunaangalia fallopian tube, mirija ya uzazi, lazima tuwe na dawa ya Kazibula tusafishe mirija ya uzazi. Lazima tuangalie na fibroids, kama mtu ameshakuwa na element ya fibroids lazima awe na Kayonza kuondoa fibroids. Kwa hiyo mtu anatoka uchafu lazima awe na dawa hii kwa ajili ya kunywa kuondoa fungus kwa mfumo wa damu na kupaka kuondoa fungus nje ya ngozi. Kwa hii ndio dawa, ndizo dawa za kutibia PID ambayo nimewatibia wanawake wengi, hata wale ambao walikuwa hawapati ujauzito. Amesafisha mirija, ametumia dawa fibroids, viuvimbe, ametumia dawa za PID za fungus kunywa na kupaka. Huyu mtu lazima kwa uwezo wake Allah atapimwa, atakuta PID ala mijali imeondoka. Sasa dawa hizi ambayo kuna Akayonza, Akazibula, Kalenga Liquid, Kalenga pamoja na Mwila, hizi dawa zinapatikana kwangu Dr. Balagomwa. Pengine ukiuziwa pengine nje ya ofisi yangu, basi umepata dawa ambazo si sahihi. Hizi zinapatikana kwangu. Kituo napatikana Tandika Sokoni, karibu na stendi ya Sinza, ambapo ni wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Ila kwa wale wa nje ya Dar es Salaam natuma kwa njia ya basi, na kwa wale wa nje ya Tanzania dawa zinawafikia kwa njia ya ndege na watumia dawa zinawafikia vizuri. Kwa ndugu mtazamaji, dada yangu, mama yangu ambao amekata tamaa na PID kuwa haina tiba, hapana, haujapata Tiba iliyo sahihi. Sasa leo Dr. Balagoma nimekuletea tiba sahihi ambayo inagusa kuanzia mirija ya uzazi, inagusa kuanzia mfuko wa uzazi, kuna fibroids vivimbe, dawa inatibia, dawa fungus, kuwa fungus kwenye mfumo wa damu kwa kunywa na kupaka kuwa fungus nje ya ngozi na kugusa mfumo wa uzazi mzima. PID, ulikuwa upate ujauzito inawezekana kutokana na fibroids au kutokana na mirija imeshaziba na makovu, utapata tiba, utapata ujauzito. Ni wengi wengi wamefanikiwa, nimemhudumia PID amepata ujauzito. Sasa kwa mawasiliano, kwa wale wanaopenda kutumia Instagram au WhatsApp ni namba Airtel ni 0694 029277, 0694 029277, au namba ya Tigo 0655782996, 0655782996. Ila Airtel ndio iliyoko Instagram, WhatsApp ambayo ni 0694 029277, 0694 029277. Nimalize kwa kuambia akina dada, akina mama, msikate tamaa na rehema za Allah. Ulipo popote pale dawa inakufikia, usikate tamaa. Dawa sahihi ya ugonjwa wa PID unapona vizuri vizuri sana. Nimewatibiwa wengi wanashukuru sana. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.